Lakini tunafanya vizuri sana kwenye sekta ya ardhi, tumemaliza migogoro zaidi ya 106, tumeweza kutoa hati miliki 1722 katika kipindi hiki na hati za kimila 2345 na vijiji vyetu 225 vimeshatayarishiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi kati ya vijiji 441 na kazi inaenda. Lakini matumizi ya TEHAMA katika swala zima la udhibiti na uangalizi wa ardhi imeleta tija kubwa. Sasa hivi wananchi wetu hawasubiri muda mrefu kupata hati zao. Singida tumebahatika kuwa na madini mbalimbali, lakini yanayoshika kasi sasa hivi ni dhahabu. Kwa hiyo tumeongeza mapato ya serikali kutoka shilingi bilioni 4.8 2020 21 mpaka bilioni 24 kupitia matozo mbalimbali katika sekta ya madini. Lakini tumeweza kuongeza leseni za wachimbaji wa kati, wakubwa na wadogo. Tuna mgodi mkubwa wa Shanta ambao unajulikana, lakini tuna wachimbaji wadogo zaidi ya 180. Wote hawa wanafanya kazi ya kuchimba dhahabu inapatikana. Tuna maduka mawili kwa maana ya masoko ya kuuzia dhahabu, lakini tuna vituo vinne ambavyo vinafanya biashara ya madini haya ya dhahabu. Kwa hiyo na yenyewe tunaamini jinsi yanavyoendelea kushamiri basi yataunyanyua sana kiuchumi mkoa wa Singida. Lakini nikienda kwenye swala zima la nishati, hapa nikianza na umeme. Umeme vijijini tumemaliza vijiji vyote 441 kwa asilimia 100, na sasa tumehamia kwenye vitongoji. Vitongoji vyetu 1052 vina umeme na sasa hivi mkandarasi yupo anaongeza vitongoji 120. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 46 vitongoji ni tayari na hivi vingine vilivyobaki tunaendelea navyo kufikia umeme. Kwa hiyo inayo ni kazi kubwa sana. Kwenye ilani tuliahidi vijiji, lakini sasa tumeshaenda mpaka nusu ya vitongoji vilivyopo. Kwa hiyo na kazi inaendelea, lakini pia na sisi hatuko nyuma katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wananchi wetu wanatumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais wetu ni kinara Afrika, kwa hiyo na sisi tuko naye bega kwa bega, tunahamasisha kupitia mikutano, matamasha, makongamano mbalimbali.